Ya kuthibitisha uhalali wa shahada nchini CUE imeondoa barua ya hapo awali iliyokuwa ikikataa uhalali wa shahada ya mgombeaji wa ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoka chuo kikuu cha Team Uganda.
Katika majibu ya CUE kwa malalamishi yaliyofanywa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kortini, tume hiyo inasema kwamba hakuna msingi wa mahakama kutatua suala hilo sasa, kwani barua ya kukataa uhalali wa cheti chake imeshaondolewa.
Haya yanajiri baada ya Sakaja kwenda kotini kumtaka mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Chacha Nyaigoti kukamatwa kwa madai ya kudharau koti.
Haya yakijiri ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasuta wanaoleta siasa kwenye suala la uhalali wa vyeti vya digrii na kukiri kwamba CUE inafaa kuruhusiwa kufanya kazi yake bila kuwa na mwingiliano wa kisiasa.
Every week, every month, as a leader of a university, we keep checking the authenticity of degrees of our employees and our graduates who are working elsewhere. So this noise you are hearing is political, it's not professional, and I really don't have time to waste there. Because if you claim to have a degree, you can't walk into a room and get a degree. No judge can give you a degree. Are we together? You can't have a degree in 6 months or 2 years. The minimum is prescribed in terms of hours and units. You can't say that you have 10 units, but each unit is half an hour. That's also fake. So why don't you leave us to do our job properly?